Yaani huu mwaka kama umetoboa malengo yako uliyoyaweka kuanzia Januari, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Huu mwaka kama umetoboa malengo yako uliyoyaweka kuanzia Januari, wewe ni mwizi, natakiwa usachiwe. Kwa sababu huu mwaka ulikuwa busy kiasi kwamba kama una malengo yako umeyaweka, hayafanikiwi. Ukitaka kuyafanya linatokea tukio ambayo inabidi mlipe sikio nchi. Ukitaka kufanya tukio lako linatokea tukio ambalo ni sheria, sio ombi, lipewe na sikio nchi nzima. Ilianza Januari. Kwa hiyo mimi nikutajie tu matukio yalivyokuwa na yamepangika. Januari, kama mnajua ni mwaka mpya, ndio muda wa kupangilia vitu vyako vikae sawa ili uanze Februari kujitafuta. Kwa hiyo Januari tunaitoa na tiki Januari ikapita hivyo, hiyo ni mwaka mpya. Haya, ikaja Februari ambayo ni mwezi wa pili. Mwezi wa pili ikatokea tukio eti Simba eti hawachezi na Yanga. Eti Simba wamegoma tu kucheza na Yanga. Eti wameenda tu wamekuta sijui uwanja wakagoma kucheza. Kwa hiyo tukio likateka hisia za wananchi wote. Kwa hiyo wananchi wote wakawa ni Simba wamegoma kucheza na Yanga, wamegoma kuja kuleta timu uwanjani. Likateka kwa sababu basi liishe. Ukaingia mwezi wa tatu, Ramadhani, inabidi watu wafunge. Uwezo watu wamefunga, eti wewe uko busy unapambania ndoto zako. Kwa hiyo lazima usupport tukio ambalo lilipewa attention na watu wote. Ikawa Ramadhani imepita hiyo. Ikaja mwezi wa 4 Aprili, ndio watu wamemaliza Ramadhani, wanasherehekea Idi. Idi, watu wamewekeza kwenye Idi, watu wameinvest kwenye mambo ya Idi, sikukuu tu. Kwa hiyo tukaipisha hii Aprili. Ukaja mwezi wa 5 ambao ni Mei. Ile ilikuwa ni zamu ya Simba, ikaanza zamu ya Yanga, hatuchezi. Mwezi wa 5 huo wakasema hatuchezi. Kwa hiyo ni tukio ambalo likapewa attention na taifa kwa ujumla. Haya, watu wa hatuchezi. Ikaja Juni, mwezi wa 6. Mwezi wa sita hapa ndo walikubali kucheza wale naniliu Simba na Yanga. Wakacheza, Simba akafungwa tena. Simba akafungwa tena. Kwa hiyo kitendo cha Simba kufungwa tena ikawa ni mada tena. Yaani ikateka hisia za watu, ikawa ni jambo ambalo inabidi lipewe sikio tena na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mwezi wa 6 ndio ukawa umepita. Ukaja mwezi wa 7. Mwezi wa 7 hapa zikaanza stori za kwamba kuna kampeni zinakuja. Kwa hiyo hapa inakuwa kila mtu story, kila ukimwambia kitu, tunajua tunajiandaa na kampeni bwana. Ukimshikisha mtu vitu, tunajiandaa na kampeni. Kwa hiyo sasa ngoja watu tulie, mambo yapite. Ikaja mwezi wa 8 kampeni. Ikaja mwezi wa 9 kampeni. Ikaja Oktoba mwezi wa 10. Oktoba mwezi wa 10. Ikaja ikapita. Huu tuko mwezi wa 11. Haya, mwezi uliobaki hapa ni Disemba. Disemba ni ngumu kufanya mambo yako Disemba. Si mnajua ni Disemba ni nini?
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say.
Jamani, tujiandae mwaka ujao, tupenyee mwaka ujao. Ni mimi na mafanikio, mafanikio na mimi. Nikipumua ni fedha, nikipumua ni mafanikio. Yaani niwahakikishie mwakani kama saizi mnanipigia makofi. Tukutane mwakani, nitajenga. Nitajenga nyumba na vifaa vyangu nitavichukua kutoka Magic Builders International. Ndio nitakapochukua vifaa vyangu vya finishing kama white skim wall put, ambayo kazi yake kubwa ni kuskim kwenye ukuta, kuhakikisha ukuta wako unakuwa smart, rangi na dumu haishambuliwi na bakteria, kwa sababu white skim inalinda ile bakteria. Ndio kazi iliyobaki naiweza, ila kufanikiwa sahau. Huu mwaka penyewe mwaka ujao tupo hapa, wewe tulia. Kila mtu natamani kuwa Ndaro. Ndaro umefanyaje? Ni mwakani ndio kauli zitakazokuwa zinasikika tu. Ndaro umefanyaje? Umefanyaje? Jamani, kila mtu na wakati wake kumbe. Mwakani ndo kauli hizo. Ila huu mwaka
Wewe hujashiba?
Nimeshiba, niko kwenda ukimwaga hicho chakula mkono msikimwage sehemu chafu. Kwanza kimwage. Ngoja.
Wewe Ndaro umemtoa wapi leo kwenye hii familia?
Anatudhalilisha sana.
Ndaro fanya.
Ah, baba umemtoa wapi? Mrudisheni jamani kwa baba. Ah, Ndaro mlikosteni aondoke.
Oye, mrequest urudi kwanza.
Umemtoa wapi? Ah.
Yale mateso wakati niko mbali, acha yapite. Leo narudi safari, tafadhali unipokee. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Vibaya usinifikirie,
Mwanangu, amka ule na anko eh? Amka.
vibaya usinifikirie. Kama kuna mabaya nisamehe mie. Niliweka mbolea nikapalilia shamba, ikanyesha mvua ikanisaidia kumwagilia shamba. Niliacha maua yanachanua, nikatimua. Leo narejea, nasubiria matunda nitajaza gunia. Nilimtuma batili vine pine pia vilete, na vile vimia 200 nikasema.
Mwanangu.
Konda, naomba nishushe hapo nichukue bodaboda. Wenye walisema siwezi enda mbali, hapa ni wapi? Eh? Mwalimu Amase, hapa ni wapi? Hii ni tuzo kutoka Marekani. Yeah. Hii tuzo walitaka wampe Roma niletee, nikamwambia hapana, msimpe Roma. Roma hana mpango wa kurudi nchini, ipeni ndege, nitalipa nauli mwenyewe. Wakasema hamna bana, tunakulipia nauli sio wenyewe. Wakalipa. Tuzo imewasili. Sasa hii tuzo napenda kuidedicate kwa maex zangu wote waliozani siwezi enda popote. Popote ni hapa. Hapa ni wapi? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja, mnanijua. Hii tuzo kituo cha kwanza Ikulu. Naileta Ikulu. Mama, naomba nikija Ikulu nipokee tu mwanao. Nitakuletea hii tuzo angalau hata upige nayo picha, uishike kidogo mabodyguard.